Yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia ku video zetu, kitu nitakuomba tu ujiabonner, subscribe, like, comment, nijua hapo unanifuatilia, share video itasaidia mtu.
GOUVERNEMENT ya Kinshasa Congo inatangaza kurécupérer 600 titres miniers kutoka kumikono ya Kabila Kabange, ancien président wa Congo. Récupérer ingine 200 titres miniers kutoka kumikono ya Rwanda, maana yake président Kagame njo mwenyewe alikuwa responsable ya 200 titres miniers, ilikuwa donc propriété ya Rwanda. Unaona kama Congo ilikuwa ishauzishiwa zamani. Hapa kuko liste ya murefu sababu communiqué inafanyiwa Kinshasa, na waza mwende hata ku RTNC, mutafute RTNC mutapata hii communiqué yenye iko communiqué na ministère ya mines, njo benye bamefanya hii kazi na bamefanya hii communiqué, bamepublier liste ya matitres miniers yenyewe inakuwa récupéré kutoka ku mikono ya Kabila na Rwanda na bengine bamingi benye balikuwa nafanya business. Kwa mfano ku hapa kumajina yenyewe benye balikuwa na macarrières minières ndani ya Congo, kuko ancien président wa Afrique du Sud Jacob Zuma, kuko Geingob kama Geingob ancien président wa Namibie huyu mwenye ametoka mkufa, kuko Olusegun Obasanjo huyu mzee wa Nigeria mwenye tunamuonaka hapa iko natembea iko napita leo Rwanda kesho Congo huku juu ya kutafuta sijui kama négociation kama mabitu gani. Kuko Denis Sassou Nguesso président wa Congo Brazza. Kuko Thabo Mbeki. Thabo Mbeki ni ancien président toujours wa Afrique du Sud na bengine ba mingi. Liste iko mrefu, na waza kama mutafata information ya gouvernement donc mutaelewa na mutaona majina ya batu benye balikuwa na miliki mali ya Kongo. Hii iko naonesha kama Kongo haikukuwa tena yetu, lakini bamerécupérer kwanza 600 titres miniers. Donc hii matitres miniers kosa vile madroit ya batu benyewe, sijuu kama balikuwa balishanunua mafasi, donc balikuwa balishanunua macarrières, balikuwa na ile bana bapatia permis d'exploitation, donc ile maeneo inakuwa yabo yabo, batakuwa na chimba, banakuwa na chimba minerai wakati yoyote yenye banataka. Njo maana hii matitres miniers mi nawaza benye biko na nini na information ya mingi kuhusu matitres miniers bataweza pia kutu explain, lakini gisi mi nimebambia vile njo biko. Maana yake sie tulikuwa naishi ndani ya Kongo tu saba locataire, minerai yote ilikuwa na benye nayo. Rwanda yo peke ilikuwa na miliki 200 titres miniers, 200 titres miniers, manake ile njo yenyewe Rwanda yo peke ilikuwa na miliki. Manake hizi macarrières presque zote za Nord Kivu na Sud Kivu, sijue kama na za Manyema, sijue zote peut-être ni za Rwanda, vile njo biko. Sasa maminerais yote yenyewe imekuwa Katanga, make Kasai, unayoa fasi yote kuna yala maminerais huku Malualaba manini. Hii 200 titres yenyewe Kabila alikuwa nayo iko na batu benyewe, yeye peke alikuwa na miliki 120 carrières minières yake yeye peke. Kisha na hizi zingine njo zilikuwa na bimwa anapatia Bachinois, bingine anapatia Balibanais, bingine anapatia ule kama Dan kama Claire huyu mujuif, sijui banawaita bajuif kama njo bajuif kama banamuita nani, Dan Gere Claire kama Claire kama Gleke, mi sijue jina ya ule bwana. Ule mutu njo mwakuwa na miliki diamant presque yote ya Kongo. Ule bwana ametajirika kweli kweli, yote yenye ule naye alikuwa na miliki yote imekuwa récupéré. Donc ancien président wetu alikuwa na 120 carrières minières ye peke, kisha zile zingine kwa ile sisa yenye ilikuwa kujina yake anaipatia batu fulani, iko na imwa alikuwa anapatia Bachinois banafanya kazi, intérêt naingia mu compte privé yake, ingine anapatia magroupe ya Balibanais banafanya kazi, intérêt naingia mu groupe nani mu compte privé yake na bengine bengine bale baproche yake. Kisha zingine njo zilikuwa anapatia patia, manake Kongo ilikuwa shagabuliwa. Imagine kwenye bana récupérer kwanja 800 titres na banasema tuna récupérer kwanza, manake zingine zikingali Mpaka hivi mu mikono ya batu bengine bangali na miliki macarrières ya Kongo, bangali na miliki mali ya Kongo, lakini sasa bamerécupérer kwanza 600 carrières minières kutoka sijue matitres sijue niite minier kama nini, kutoka kwa mikono ya ancien président Kabila na 200 kutoka kumikono ama kumiliki ya Rwanda, njo 800 yenye imekuwa récupérée. Sasa zingine manake ministre wa mines anasema banaendelea kutumika juu ya kurudisha haki yote ya bakongomani irudie mikono ya bakongomani. Manake tulianza kuishi ndani ya nchi, hatukukuwa tena na haki, na njo maana unaona watu biko nakufa, ba Africains, bajirani bananyamaza sababu ya business yenye balikuwa biko nafanya ya minerais. Unaona, tulikuwa namuona hapa huyu Olusegun Obasanjo, ancien président wa nani, wa Nigeria, iko na manga manga, maanake wakati hivi vya maaffaires ya États-Unis na Congo ilianza, hawa batu bamehangaika kweli. Obasanjo anaweza kuwa utamuona tantôt iko Rwanda, tantôt iko Kinshasa, tantôt iko kule kama njo Ethiopie kule ku siège kama ya Union Africaine, tantôt iko Togo. Manake huyu baba alihangaika kweli kweli, kumbe ilikuwa ni inquiétude ya kunyanganyiwa maparcelles yabo ya mamines yenye balikuwa kabaisha jikamatia. Tuliona hapa sasa hivi nani, ancien président wa Afrique du Sud anaitwa Thabo Mbeki. Ule baba njo alikuwa shageuka sasa porte-parole wa barebelles, akaanza kunier na mauaji yenye kunapita ndani ya Kongo. Batu abakuwa najua ni nini, kumbe ni juu ya business ya minerais yenye bako nafanya. Donc business ya minerais yenye bako nafanya, business ya damu ya batu, sababu damu iko na mwangika ya mingi sana ndani ya Kongo ni juu ya hii mali njo yenye inaleta shida. Sasa hawa batu balihangaika kweli kweli, bakafunga mecho, abakukuwa hata na huruma, bakuona kama nabo ni bazazi. Hii business ya kumwangaka damu ya batu kila siku haiko mzuri, bapime kuchanger, babifanya hata mu voie normale. Bo habakupenda vile, baliona tu kama damu iendelee kumwangika, bo habajali, bo biko abo mbali. Kia maana balishapewa macarrières, Kongo lishagabuliwa, baendelee tu kuexploiter, njo shida. Lakini pia liste ya gouvernement ya mupya ya Suminwa deux, gouvernement Suminwa deux, liste ya kwanza yenye ilitoka, tunaona yenye bana publier sasa inakuwa un peu contraire. Unaona, mu liste ya kwanza hatunakosa kama balipublier si nani liste ya kwanza juu ya nini, bakataya amo mulikuwa Justin Bitakwira alikuwa ndani, nani Patrick Muyaya alikuwa ametoka kunini ku information, alikuwa kama banamutia ku poste ingine, lakini tunashangala yenye bamesoma jana jana, sijui kama busiku, Patrick Muyaya iko pale pale, Tina Salama haiko munini mwe balisema kama Tina Salama njo anapita kunini ku ministère ya information et communication ya gouvernement. Maana yake changement kidogo iko, lakini liste ya kwanza njo ilidanganya maana yake. Na liste ya kwanza ilikuwa naonesha Jean-Pierre Bemba iko ku ministère ya défense, lakini tunashangala haiko ku ministère ya défense. Huyu mwenye iko njo nani banamuita Mwadiamvita, ye peke njo mwenye anabakia ku ministère ya défense. Sasa hatujue basi, ya maana liste balisha ipublier na kila mkongomani alishaisikia. Kiongozi wa Biloze Bishambuke wa Bazalendo anaitwa Général Ngoma Nzito amewasili mjini Uvira na kikosi kyake, na pia bamateka benyewe alibakamata kule wakati balikuwa biko napigana na iko coalition ya M23 Twirwaneho kama na Red Tabara ba RDF. Amewasili mjini Goma na iko na bamateka. Ukitaka video, kwa sababu anafanya pia interview kidogo na anaprésenter mateka, wende mu New Congo App pale kuko video, anafanya interview, anasema benye bilimuleta na anaonesha bamateka benyewe alibakamata kuile vita yenye bako napigana kule kumilima ya sijue kama Minembwe kule kama na Baturaneo.
Manyumba zinaisha ku stade vraiment. Manyumba zinaisha ku stade. Mwenye iko na kanyumba hapa ku stade vraiment, akuya jionee vitu vinaisha ndani ku stade hapa. Birere, stade du Volcan. Stade du Volcan hapa.
Mwaibu subuhi sai njo kweniko sai mwaibu subuhi bure bumanyumba bwa mbao buko bunawaka bunawaka mpaka.
Tumelunguza manyumba hapa hapa kwetu Goma, Birere ku Stade du Volcan. Manyumba mingi sana ya mbao inakuwaka pale nje nje inalungula, moto imewaka, maanake tumanyumba tunateketea. Benye biko na mabutike kidogo kidogo ya ndani ya manyumba ya mbao, vraiment ni maua trop.
Huyu mtu mwenye munaona hapa anaitwa Boringo kama Theodomire, maana yake anazidi kuattaquer, iko nafanya commentaire 15 yeye peke ndani ya video, iko natukana bakongomani. Mwangalie tu mui video yale witi muone bwana iko natukana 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 mpaka mi nashindwa kumwelewa huyu Boringo, kama njo Boringo Theodomire, nashindwa kumwelewa, nakosa kama iko nagombana na nani. Banduku, batu hii kabila kama inakuwaka je? Mutu iko najisema sema yeye peke tu, kuna gombana gombana na batu bila sababu, hakuna mwenye kuna msemesha, me iko na gombana gombana tu, iko na tukana tukana tu. Ni hatari kweli. Mtu iko naandika 15 commentaire ye peke ku video moya, on dirait kuna problème na mutu. Anatukana, ananitukana mie, anatukana Munyamulenge mwenye alifanya video akasema kama bale batu benye biko na alimenter vita. Maana waza video iko pale, ule garçon peke njoko nataya tabia ya bandugu yake, anasema benye bako na alimenter vita, anamutaya Azarias Ruberwa, anamutaya Moise Nyarugabo, anamutaya na ule Fredi, kama njo Fredi nani ule, anabataya. Mnashindwa kufatana na ndugu yenu, amefanya video, mnajua compte yake, muko natusumbua si hapa. Mubebe ile vitu vyenu kule mbali, mtutoshe sie tuko naongea habari ya nchi di. Ambassade ya Belgique Mkongo ina interdire ama inapana message ba ressortissants ya Belgique, banabambia kama basi voyager kuma inchi, donc kuma province sa vile Haut Katanga, Lomami, sijua kama na Lualaba, Manyema na Ituri na Tshopo, juu ya problème ya sécurité. Mara mwa nimeona ba journaliste ya M23, donc ba journaliste benye biko na défendre Rwanda na M23 banatomboka, banasema ukishaona tu ambassade ya nchi moya ya baoccidentaux inasema vile, jua tayari kama ile maprovince zinata anguka bientôt. Gisi tu unaona banatangaza vile, jua kama ile maprovince zinata anguka bientôt mikono ya nini, ya M23. Anafanya mifano, si munaona wakati Goma na Bukavu ilitaka kuanguka donc ma ambassade njo zilianzaka kupana manini kunani kuinterdire bato yabo kuwa naenda kwa ile ma province. Mara moja zile ma province zikaanguka. Hivi tu munaona ambassade ya Belgique inaambia batu yabo basiende mwele ma province, maana yake tayari mujue kama zile maprovince zinaenda kuanguka mikono ya M23. Hakutapita ini semaine, hakutapita ini semaine. Banduku Bakongole kweli, bichwa bunga bako mingi kweli kweli. Mbone kule Rwanda Amerike ili interdire bato yabo basitembee kuma province fulani fulani, basifike na Gisenyi. Eske depuis bali ba interdire aka mpaka leo vita ilishaanza, ile maprovince ishaanguka? Ambassade ya Amerike ina interdire bato yabo basende ma province za mingi sana, na kule Kenya banaita ma county, basiende muza mingi sana juu ya mambo ya sécurité. Kule kuna kuwaka barebelles ba Boko Haramu, banani banani, sijui kama Boko Haramu aba barebelles ya Somali bale ba sijui banaita kama banabaita sijue bale bakule. Sasa eske kuko province yoyote yenye ilishaanguka mikono ya barebelles kule Kenya? Bakongole kama banachanganikiwa na nini vraiment, eh? Kama banachanganikiwa na nini? Mbone depuis zamani tu tuko nasikia même États-Unis d'Amérique ishakataza watu yabo, kunapita miezi ngapi basifike ma province fulani fulani ndani ya Congo, mpaka pale hatuyaona ile maprovince inaanguka. Ah, ikuchanganikiwa ya hivi haiko mzuri, eh? Batu banachanganikiwa ya ajabu, nakosa kama ni nini, eh? Surtout batu benye banajikuta balikuwa biko na semea M23, balikuwa biko na panga banayo kabisa, hapa tunaenda kuingia Kinshasa, tunataka kupata mapostes, tunataka kuwa ba ministre, tunataka kuwa sijua wa PDG.
Willy Ngoma alikuwa ashaanza kujipanga kama anataka kuwa chef d'état major général adjoint. Sasa bitu binaanza kubarde, nabo banaanza kuzidi kuchanganikiwa, banaanza kuongea vitu vingine vyenye havina kichwa na migulu. Donc mtu ko naongea unawaza huyu mtu kichwa ilisha katika kiwiliwili yope kitu njo naongea.
Wenye balikamatika njo hapa. Nawaza pale mbele unaona bale basoda. Kuko video yenye inaonesha gisi balivuka kutoka Rwanda bakaingia njo bakafanya bouclage. Ça veut dire habakuwake na confiance na aba soda benye biko Goma, njo banabaitaka bale bo njo benye bafanye mabouclage. Eske M23 kuna basoda ngapi? Basoda biko mu M23 ba mingi sana ni ba RDF, ni basoda ya Rwanda njo banakuwaka mu M23. États-Unis d'Amérique na communauté internationale nasema munani mu M23 muko 12,000 soldats ya Rwanda njo benye biko na opérer. Aba bote banavalaka mateni ya tache tache, bote basoda ya Rwanda. Aba babo benye biko na forme biko na kamata kamata kwa kinguvu njo biko na bavalisha hivi teni teni bya nani bya verte. Ni bya siri, hakuna siri. Hakuna hata siri moya we kama njo Boringo kama Boringo kama Boringo Theodomire kama Theodomire. Wache kusumbua batu na ma comment yako ya bujinga, wende kucommenter kuma YouTube yenu ya ma YouTube yenu ya Banyarwanda. Unasikia? Hii habari mimi niko na ni habari yenye tuko naifanya juu ya Bakongole, hatuko naifanya juu ya Banyarwanda. Wewe wende ucommenter byenu vya Banyarwanda kule, si na si tuko nafanya byetu vya Bakongomani. Unasikia? Bertrand Bisimwa anatishia government ya Congo. Anabatishia na anasema bipande bishuke, lazima balibérer ba prisonnier yabo benyewe balifungiwa kupitia tuseme maaccusation za M23. Pia anajibia habari ya Doha, anasema bo habako Doha, habako Doha sababu abayapata invitation yoyote kutoka Doha. Donc invitation ya kubaita kusema mazungumzo yanaenda kuendelea Doha, c'est pourquoi bo habako Doha. Sasa hapa njo kwenye problème iko. Na wazo ukinini ukifata nani ule kiongozi mwingine Bonipa, yeye anasema habako Doha juu ya Doha ni vitu moa bya kitoto, vitu bya bujinga, abaone kenye bako biko nafanya Doha. Njo yeye anasema. Njo hapa tuko nabambia kila siku M23 habana communication yoyote juu kila kiongozi naye anakuwaka tu yanke mkwe yake kwenye atakutanika tu anaongea ongea vyake vyake wenye atajisikia kuongea. Sasa hivi Corneille Nangaa hapatikane tena, haonekane tena. Nawaza mnamuona depuis ile info ilitembeaka kusema kama yeye anatoka mbya M23 anaenda yake anajiexile Nairobi, Kenya. Corneille Nangaa hapatika, haonekanake tena. Maana yake mwenye iko naonekana hii masiku iko tu Bertrand Bisimwa njoko naonekana sasa mwenye anabakia chef. Ye chef anasema kama habayapata invitation juu barudie Doha kwa mazungumuzo, lakini sasa hawa bengine bengine bo biko naenda njoo, kila mtu anaongea byake, tantôt waseme sie tuko naenda paka Kinshasa, wengine wanasema hakuna byenye tuko naenda kufanya kule ni vya bujinga, bengine oh ni jua wapende kufungula ba prisonnier yetu. Sasa unakosa kama shefu ni nani? Unaona ile désordre, ile ni zaidi ya désordre. Batu banakuwaka na communicateur moya mwenyewe anapasha kuwa analeta communiqué, batu banaelewa nini yenye muko amo. Unaona? Lakini hapa kila mtu ni shefu, maanake huyu anapita huku analalamika, oh hatutatoka, hatutatoka, huyu apite huku alalamike, huyu apite huku, oh tunataka kumwaki Tshisekedi, oh maneno mingi, eh? Maneno mingi. Ah, wengine oh bientôt tuko naingia Kinshasa na Kisangani. Muko nachunga nini kuingia Kinshasa na Kisangani? Simwache kusumbua batu. Maini kusumbua batu. Habari yenu ya kwenda Kinshasa wala kubakia Goma siye inatuhusu nini? Siye tuko population. Mwenjo wenye muko napigana, munapasha tu kwenda kimya kimya, situlisha kama rébellion iko. Mwende tu kimya kimya, muingie Kisangani, mupite Uvira, mwende kama ni Kalemi, muingie Kinshasa, bishie kule na inchi gisi munasema munataka kuilibérer mikono ya Tshisekedi, muilibérer mara moya mara moya, comme ça sie tubakie masikio kimya, tuachane kwanza na hii habari ya masasi kukamata kamata watu kwa kinguvu kwenda makisoda moya, sijui kama kisoda ya nini. Communication yote leo ya M23 ni kusema tu hatutatoka mpaka siku Yesu atarudia, hatutatoka, hatutatoka. Eske population libaita? Population haikubaita na affaire na président na gouvernement ya Kinshasa. Kumbe sasa Munapasha kumalizana na gouvernement ya Kinshasa kuliko kuwa na sumbua batu saa yote hatutatoka. Kama mko na waza tutatoka, maroho yenu inakwazika juu tunabambia hatutatoka nini. Ile ni kusumbua tu batu bure, bila habisaidie kitu. Mudili na gouvernement ya Kinshasa, mubapike. Mulisema kwanza mulisemaka Mars mtakuwa Kisangani, Avril mtakuwa déjà Kinshasa. Tunashangala tunaenda fika mwisho wa mwaka bientôt hapa tutafika mu Décembre, hakuna kenye kiko naenda na Décembre yenye kama itafika mkingali hapa basi ni bahati.
Ni ajabu nani rébellion yenye iko napigana na bacivils bazalendo njo biko napigana na batu, gouvernement na nyamaza kimya, biko na observer gisi rébellion kunyo napigana na bacivils, rébellion ya kupigana na bacivils. Donc mwenye mtaresire munaua, kisha munasema oh, pouvoir ya raia, pouvoir ya raia, sie tunakuya kulibérer, tunakosa kama mko na libérer bitu gani? Vraiment unaona kuko wakati mwako anaongea bitu ifo kuwa pia na haya mumecho, mko napigana njo na bacivils. Aba bazalendo si ni bacivils, na aba bazalendo banasimama jua nini? Juu ya maexactions za mbaya mbaya zenye muko nafanya. Mungekuya na adabu na heshima, pengine hivi vyote havingekuwa. Bisimwa alifanya interview ku MTV ya Austere Malivika. Austere Malivika ni journaliste mwenyewe fanyaka reportage ya VOA, Sauti ya Amerika, Voice of America ya Kiswahili. Huyu bwana anasema mingi, anaanza kuonesha kama ona bazalendo si ni Baswahili tu, ni Baswahili tu njo biko, siyaona Bakasai bako pale, siyaona kama na bengine kama na watu gani bako pale. Njo Bertrand Bisimwa anasema. Mbo, mimi niseme kitu kimoya. Hii ni analyse tuko nafanya. Weye bana kuingilia munyumba yako huku Goma. Ule mtu mwana kuingilia munyumba yako huku Goma, unaona asema hapana, asiuwe batoto, asilete madhara ndani ya nyumba. We unasimama. Unaanza mpiganisha juu atoke. Au we umushinde juu anakuletea shida ndani ya nyumba. Eske ni mubaya? Inaomba wende utafute mtu wa ku province ingine, kwa mfano province ya Maniema ama ku province sijue kama ya Haut-Katanga ama Equateur, njo akuye kukupigania huku ndani ya nyumba yako, akufukuzie huyu mtu mwenye alitaka nini. So unaona kama wenyewe vieleweke. Nani rébellion yenu mnaanzia mu maeneo ya Baswahili. Bertrand Bisimwa we na Corneille Nangaa munaenda Rwanda, munaenda kunini kuramasser Banyarwanda yote ya Rwanda, munaingilia batu, munaanza kuua batu. Batu benye muko naua ni Baswahili. Munaingia mu maeneo ya Baswahili kwenu, sababu we ni mtu wa Bukavu. Munakwea munaanza kuterroriser batu. Awa Baswahili banaona hatutachunga tutamalizika. Banasimama banaanza kupigana na nyie. We leo unasema oh, bazalendo ni Baswahili. Sasa ulipenda bakuwe banani? Bakuwe banani? Aba benye banasimama ni bapatriotes benye banaona kama maeneo yabo imevamiwa. Basi vile banaona sema tunarisquer kupoteza maeneo yetu. Sasa sababu huu mpango wenye huko ni mpango wa mubaya ya kuremplacer peuple, kuitosha hapa ikimbie, mulete ingine mutie. Sababu banaona huu mpango ni mpango wa kumaliza batu. Sasa batoto ya hii maeneo banasimama banasema hapana, tudéfendre maeneo yetu. We ule ule tena mwenye ulileta vita mu batu ya kwenu ku Est, unaletea bandugu yako ya Est vita, munaenda Kongola Banyarwanda banaletea bandugu yenu vita, mauaji, maviols na magumu yote. Kisha wolole leo uanze kuintoxiquer batu asema o bazalendo Tshisekedi ni mtu mubaya. So unaona bazalendo ni Baswahili tu, hatuyaona hata mtu mwa wa Kasai, hatuyaona hata mtu mwa wa kusema Lingala. Uko sûr kama batu batakusikia, uko sûr kama batu batakamata ile maneno yako na maana ni nguvu sana, sababu we ni mtoto wa Bukavu, ni mtoto wa Sud Kivu, unaleta vita kwenu Sud Kivu, kisha unapenda batu ya Kasai bakuye kufa nini? Batu ya Kasai njo bakuye kukutetea au bakuye kutetea kwenu. Nakosa kama vitu vingine vyenye mko nasema mulisha shindwa njo kujitosha kubanya Rwanda, bako na batishia kubaua wala ni nini? Juu ukiangalia kabisa vitu vyenye aliongea kunini kunani ku MTV kweli kabisa unaona kama hivi vitu kweli habieleweki. Ulipenda banani njo bakuye kutetea mtu mutoshe Kasai akwe kutetea Fizi, bile vinawezekana?
Akwe kutetea Fizi. Mwenye anaweza kwa kutetea Fizi ni soda wa inchi, soda wa inchi. Mais basoda balikuwa corrompus, balitoka. Sasa batoto ya mungini, batoto ya Fizi, batoto ya Uvira, batoto ya ma territoire yote banalamuka, banasema tusilale juu tukelala hivi batu batatuingiza miti na mukinywa. Banasimama banaanza pigana. We sasa unaanza kuintoxiquer bandugu yako kuonesha kama ni ya problème ya ubaguzi. Vraiment hii coop haitakamata kabisa kabisa, haitakamata. Bertrand Bisimwa, vraiment hakuna mutu mwenyewe alikuwa nawazia kama we utapatikana tena mwa hii marebellion. Juu hii rébellion ya kwanza yenye muliletaka iliuwaka batu. Tulikuwa nawazia we sawa vile ndugu utaachana na hii bitu, lakini huko tu one gisi munaangamiza batu, one gisi batu yenu biko naua batu na hamuseme, munanyamaza kimya. Muko nafanya tu macommuniqué za bongo, oh banakuya kutuattaquer, oh bana attaquer Mikenge, oh bana attaquer kama Turaneo, oh baalie yetu, oh nini. Vraiment hakuna hata huruma, tunakosa nyie ni bazazi wala hamuko bazazi benye muko napigia mikono mauaji yenye ko napita ndani ya Kongo kila siku, batu bamekufa. Angalia gisi bameua batu nani huku Masisi, bameua batu Masisi, mterritoire ya Masisi, fasi kwenye banaita Funi. E bwana, hii fasi banamaliza batu ifo uone photo na video, biko naingia munyumba mwa banaua mbili, banafika fasi ingine banalima migomba yote, banikatakata shamba mzima migomba banaangusha, na nakuta batu be balikuwa nafanya kazi mwa ile shamba ya migomba banabawia bote pale. Banaenda mu ITM CEPAC banamuua na pasteur wa ITM CEPAC banamuua na kufia kumazabau. Maana yake maiti inalala mwa ile localité ovyo. Batu wa droit de l'homme bako nalalamika, photo na video zinatembea vraiment. Na we saa vile mtoto wa nchi unasimama uko nafichika ukweli, unaendelea kutangaza uongo, unaendelea kutangaza uongo. Vraiment muko na défendre nini yenye muko na défendre? Muko na défendre nini ndani ya Kongo? Munajiunga na pays étranger, muko napigia debe pays étranger yenye kwanza haibapende. Kama Abanyarwanda bangekuwa na kama si bote tuko ba Africain, malgré ni guerre économique sasa tuko nasikia, kumbe bangeingia bangekuwa na massacrer batu bo bangeenda kufanya kama mtu akifanya kosa banampiga hata mafimbo binaishia kule, olea kuwa na uaua. Kama ni minerais mungeendelea kuiba, sababu nyie muko na mabunduki, si hatutaweza kubazibia. Olea kuwa naua batu vile kila siku. Ile humiliation yenye mulikuwa na humilier batu ndani ya stade, kwanza kuhumilier batu, kumkamata kwanza, kukamata bagarçon mupite na journaliste, we kuya hapa, il faut kuonesha kubatu onjo vile one naye alifanya mbaya. Donc bitu mwa vyenyewe habisikilike. Mkongomani mzima unaekala kabisa kuna défendre Rwanda ndani ya Kongo, wakati unajua kama Rwanda imefanya massacre, Rwanda imeangamiza bandugu yako. Mani huruma sana. Apandacho mutu ndicho atakachokivuna, na mabaya yenye mutu kuna panda, hata kupite miaka 10, hata kupite 20, 30, un jour mutu anachumaka tu mabaya yenye alipanda. Leo mko na uaua batu juu mtu alisema akabambia hapa ni kosa, munaua. Mwenye atasema kidogo munaua, mwenye atakohola munaua, sababu nyie njo benye muko na nguvu, ni sawa. Lakini mkumbuke kama babingwa benye nabo baliuwaka sana ndani ya dunia, nabo baliishaka vibaya sana, habako tena. Haiko nyie njo benyewe mulikuya kuanza na dunia, na nyie njo benye mutamaliza dunia. Hata na nyie musiwazi, bientôt hapa tu itafikia tu mwisho tu, na historia yenu itapotea. Muitike mukatale, njo vile, sababu nyie mkwanza na dunia na haiko nyie njo mtamaliza na dunia. Na mabaya, mauaji yenye nafanyika ndani ya Kongo, najua ndani ya mioyo munajua regret iko amo, lakini mapacte zenye mulishaka signer sijue kama kuzimu, mafranga za batu za damu zenye mulishaka kula zinawaingiza mu prison, muko obligé kufanya vitu vyenye maroho yenu haipende. Basi vraiment ni shida sana.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini